Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Ni tarehe nyingine kama ya mwaka jana ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tunaona kabisa mwaka umetimia tangu ilipofanyika kikao kama hiki, kikao kizuri cha ziara hii ya kutembeleana katika hali ya ujirani wa kitaasisi. Iko taasisi nyingi na ipo taasisi pia hiyo hiyo moja ya kwetu, lakini hili ni jambo ambalo ni maalum kwa matawi haya mawili. Takriban sasa miaka inaenda mitano hii, tuna kila wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni kuonyesha mapenzi ambayo yapo kati yetu wana maarifi wa hapa Mwaboza na wale wana maarifi wa Mayomboni B, ambayo ni katika hali ya kawaida waweza kuliona ni jambo gumu, pia mwingine anaweza kuliona ni jambo halina faida, sababu kuna muda hapo utatumika, kuna gharama zitatumika, lakini ni jambo nalo linaongeza kitu fulani, linajenga kitu fulani. Na wale ambao hawajaweza, hawajajaribu, hawajafanya, basi utakuta wengine hawatosema kwa sauti, lakini kwenye moyo natamani angekuwa ni yeye. Japokuwa jambo hili kidogo lina uzito, hatuwezi kufungua mlango moja kwa moja kusema tunawakaribisha. Utakuja ona kesho gari limesimama hapa la Mwadudu, kesho kutwa limesimama gari la, alafu watakiwa na wewe kote uende huko. Lakini tunasema tu tunashukuru sisi ambao tumejaribu na tumeweza. Mtaka nyingi na saba ambao upata mingi misiba.
Tayeb.
Tukisema kwamba tumefungua mlango huu, kesho wamekuja watu wa Vanga, kesho kutwa wamejua, itakuwa ni mtihani, yanaweza yakatushinda. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atudumishie hili.
Amin.
Kwa hiyo hapa ni Mwalimu Kasimu Kipitu, mwalimu wangu, ndugu yangu, kaka yangu, shekhe katika eneo langu, yeye ni shekhe wa wilaya hii, kanda hii inaitwaje?
Kata.
Kata. Shekhe wa kata ya Moa, na mimi hapa niko Mwaboza Moa. Kwa maana hiyo ni shekhe wangu, ni sultanu wa eneo hili. Kwa hiyo akija yeye kwangu pia, ninachokiamini katika yale baadhi ya maeneo, ujio wa Mwalimu Kasimu kwenye eneo letu hili ni fahari kubwa sana, kwa sababu ni watu wanasema tunaye shekhe wa kata amekuja kwenye shughuli yetu, tunaye shekhe wa kata amekuja. Kwa hiyo nashukuru sana kuwa amefika katika eneo letu. Tutamuomba kama ana jambo lolote atakalolizungumza, ni kwa nini mpaka imekuwa sasa huu ni mwaka wangapi wangapi, lakini anajikalifu anafika hapa muda kama hii. Lakini pia baada ya hapo atatuombea dua, kwa sababu ndio kubwa ambalo tunaliomba sisi kwenye maeneo yetu haya. Dua kwa ajili ya mshikamano wetu huu, dua kwa ajili ya vijana wetu wanafunzi wa Mayomboni na wanafunzi wa hapa Mwaboza, na dua kwa ajili ya kheri ya miji yote kwa ujumla ya Waislamu. Kwa Mwalimu Kasimu hapo mimi niseme tu karibu, na unaweza ukazungumza ni kwa nini, maana mtu anaweza kukuta unafanya jambo, mtu mwingine akatatizika, ni nini ndio apata nini, anakusudia nini? Pengine ni vyema ukazungumza chochote kitu, ili na sisi wengine pia tukapata ule msimamo zaidi wa kulidumisha hili, na wale ambao ni vijana wetu kama hawa baadaye na wakaona hapana, jambo hili si la kuliacha. Kwa hiyo karibu mwalimu, na nafikiri vijana wetu wako tayari na wanakuelekezea tayari kamera, kwa sababu wanataka kusikia na kudhibiti yale ambayo wameyasikia kutoka kwako. Karibu mwalimu.
Naam. Assalamu alaykum wa barakatuh. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala baad. Mimi nashukuru kufika hapa kama alivyotanguliza mwalimu wangu ni mara ya tano, lakini katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya watu saba, warajulani tahaba fillah, wana watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tama ala dhalika, wamekusanyika kwa ajili ya hilo na wakafarikiana kwa ajili ya hilo. Kwa kweli mimi na Mwalimu Jumaa toka amekuja, najua Mtume sasa alikuwa na masahaba zake, na kila mmoja alikuwa na fahari kwa masahaba, Mtume kaniambia hichi, kaniambia hichi. Kwa hiyo mimi na mengi sana kwamba tu yako ndani ya moyo wangu, mimi tunazungumza na Mwalimu Jumaa.
Ni Mwalimu Juma mimi amenifanya katika wale watu wake, labda kama kuna ulul azmi basi mimi ni mmoja wapo, watakavyohesabu basi mimi nitakuwa ni mmoja wapo, na kadhalika. Mimi katika nitakavyozungumza basi na mwalimu, yani sisi na Mwalimu Juma, mimi na Mwalimu Juma ni watu kwamba ni jengo moja. Kwa hiyo ndio hadithi ya Mtume, ni watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wamekutana kwa Mwenyezi Mungu, wakaishi kwa Mwenyezi Mungu na wakatengana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi na Mwalimu Juma nataraji kwamba kuwa ni katika watu saba kwa Mwenyezi Mungu amebashiria kivuli siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo.
Amin, amin, amin.
Na jengine ni udugu, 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 urafiki. Ndio maneno almahabatu bila haba, mapenzi bila tuma, laisa bil mahaba. Kwa mapenzi kikubwa ni mapenzi. Kwa Mwenyezi Mungu ameziwesha nyoyo zetu ni katika ile siku kwamba Mwenyezi Mungu alipozikusanya roho za viumbe akazula lastu birabikum. Sasa siku ile walianza kupendana toka siku ile, na waliochukiana kwamba walichukia toka siku zile. Ina maana kwamba yawezekana kwa mimi na Mwalimu Juma tulianza kupendana siku hiyo, ambapo roho zote zimehudhurisha na tukakuta mpaka sasa bado tuko pamoja. Kwa kweli lake ni langu, langu ni lake, usiku mchana, kheri na shari yote tunashirikiana, lolote likitokea basi na mimi na Mwalimu Juma tuko pamoja. Kwa hivyo tukua Mwenyezi Mungu tuwadumishe wapenzi kati yetu. Sina mengi ya kusema zaidi, ni haya tu machache kwamba tumekusanyika si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na atufishe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna chengine kubwa zaidi tu kama alivyosema, sisi tuwaombe dua wanafunzi pamoja na sisi wenyewe tuseme Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Rabbil alamin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar miftah babil yasar sayyidina Muhammad Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar ala fadali. Allahumma nas'aluka fahma nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ghanina bil ilm wa zaina bil hilm wa akrimna bit taqwa jamila bil afiyah. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya alam al-ghuyub ya ghafar dhunub ya kashf al-kurub ya kashf al-kurub ya kashf al-kurub ya mujib ad-da'awat ya sami as-su'at. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin bi fadli subhana rabbika yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tunashukuru bana kwa dua, lakini pia tunawakaribisha bado kama mtawaambia wenye gari waende wapate kesho.
Tunaye mkurugenzi wetu bana.
Ndio bana, nani huyo?
Dosi.
Bana nani anaitwa huyo?
Dosi.
Bana karibu hapa useme neno ili neno lolote tu. Njoo njoo bana. Njoo wewe ni
kwa kweli sasa hivi ameamua kujitoa kwa ajili ya jambo letu.
Mimi namuona siku nyingi sana huyo. Tosha tu bana. Da.
Au utamsemea?
Atasemewa na bwana mwalimu nani hapa? Basi nafikiri yote kwa yote sisi tunashukuru na tumefurahi sana. Hatujafurahi kwenye simu tu au kwenye sijui hii kamera, tumefurahi humu ndani ya mioyo, kwa sababu unaweza ikawa furaha nyingine iko hapa juu ya hiki kidude, na sisi furaha yetu hivi vidude tumeweka kuonyesha kwamba hapa palipowekwa hiki kidude ndio penye furaha. Ndio ishara, ndio maana vitu tukaweka hivi vidude. Hata Mwalimu Kasimu ukiangalia hapa kwenye kifua chake utaona kuna kidude kama hiki. Maana yake kuonyesha kwamba hapa palipo hiki kidude hiki ndio kwenye furaha hapa. Kwa hiyo tuna furaha kweli kweli, na Mwenyezi Mungu aidumishe tu furaha yetu.
Amin.
Kwa sababu kuna furaha nyingine unakuta ni furaha ya kawaida, lakini ni furaha ya kikweli. Hasa furaha inayosababishwa na mapenzi, furaha inayosababishwa na imani, furaha inayosababishwa na udugu, inakuwa ni furaha ambayo haikutumia gharama kubwa, lakini furaha ya ukweli na ni kubwa kuliko furaha ambayo imeletwa kwa sababu ya mambo mengine mengine. Unaweza kuikuta si furaha ya hivyo. Na mimi nilitia nia ya kisirisiri ya kufuatafuata nyendo za Mwalimu Kasimu tangu nilivyokuja hapa. Basi kwenye baadhi yake Mungu ameitikia, lakini baadhi bado. Katika aliyoitikia ni kwamba Mwalimu Kasimu aliishi Mambrui kwa kusoma. Sasa mimi nimejipa kibarua kikubwa kwamba mimi kila mwaka kwenye hadhara ile niende tena, nikienda kule saa nyingine naenda siku 3 kabla, siku 4 kabla, na hekima yangu kwamba nikikaa hadhara siku 3, lakini mimi nakaa siku 7, mwakani siku 7. Huenda kama Mungu atanipa umri wa miaka 15 mbele, ikawa nikichanganya changanya siku 7 7 za kila mwaka, nikapata japo miaka 2 ambayo kama yeye alikaa miaka 3 itakuwa kanzidi mwaka mmoja. Sasa kile kitendo cha kukanyaga ardhi ya Mambrui, nashukuru kwamba tayari nimefuata nyayo zake. Lakini kuna sehemu ilikuwa ndo najuta, nikasema hapa sasa Mungu kanipa mtihani pale mwalimu alipokwenda Maka. Nikasema hapa Mungu kanipa mtihani. Basi nimekaa miaka karibu mingapi na kilio hicho. Ndivyo kwenda kukanyaga ile ardhi, nikasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Sasa yale mengine sisemi, lakini nasema mengi Mwenyezi Mungu amenipa taufiki ya kufuatafuata zile nendo na bado nazifuatafuata. Mwenyezi Mungu anipe taufiki nizipate japo nusu yake.
Amin, amin.
Maana wewe kufuatafuata huko, lakini nitaishia nusu. Kama nitajaliwa kufanya bidii nitaishia nusu. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki, anipe umri, alafu umri wenye siha.
Amin.
Maana kupata umri lakini kawa mengine yote yanahitaji dharubu, yanahitaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anipe umri na siha.
Amin.
Lakini tunafurahi sana, na kwa hiyo kiukweli hasa Mwalimu Kasimu miongoni mwa walimu ambao tukikutana stori haziishi, hazimaliziki kabisa.
Alhamdulillah.
Kama tumeonana mwaka jana au mwaka huu, kumbe tuna miaka sasa inaenda 20 maeneo haya, lakini ni hayo hayo aliyosema al arwahu junudu mujannada. Sasa hata ufanyeje, kama roho zilipendana siku hiyo haziwezi kuachana, na kama zilichukiana kipindi hicho, utayatafuta mapenzi kwa pesa, ukayatafuta mapenzi kwa nguvu, lakini hayatokuja.
Naam. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atudumishie.
Amin, amin.
Basi karibuni sana jamani, karibuni sana, tumefurahi na Mwenyezi Mungu awape nguvu.
Asante sana. Asante sana. Bado kupiga picha sasa hivi, maana hapa tumechukua video bado picha.
Na Mwenyezi Mungu, piga picha, piga leo picha, piga pikata leo, upige.